Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Hisia za kimapenzi, hii ni kiashiria cha mbali mno kwamba upo hatarini kuachika. Jambo la nukta ya tano ambayo tutasema ni kiashiria cha kipekee cha mwanamke akiwa katika vile vihatarishi vya mwanamke kuachika na ndoa yake kuvunjika ni mwanamume akiwa na usiri sana, na tuko pamoja, twalala pamoja, akawa mambo mengi. Kwa hiyo mkiwa pamoja kuna hali fulani ya uwazi, lakini kwa kuwa kuna usiri wa hali ya juu ambao kwa mume na mke hautakiwi uwe hivyo, utambue hapa sio pazuri. Hii jamani, taa imewaka. Usiri wa kupitiliza. Jamani, anayezungumza naongea na nyinyi tu, lakini hata wanaume na upande wake wakizigeuza kwenu nyinyi pia, kuna wanaume ambao wana viashiria vya kuachwa na wanawake zao. Na yaani ukivisoma hivi vinakwenda katika pande zote mbili, jinsia zote mbili, mke na mume. Ukiona mke wako ana usiri sana, ujue kuna shida tayari. Na katika baadhi ya maeneo ambayo yana usiri sana ni hapo. Hii ni moja katika baadhi ya eneo. Mpaka mwingine kwamba bwana, mimi nimekuoa, hii ni yangu mimi na hiyo ni yako. Kila mmoja ashike simu yake, usisongee hapo kama mabomu. Jamani, wanaopendana wanashare kile kisheria tu. Kuna matukio mbalimbali wanashare viungo vyao kwenye mambo tofauti tofauti. Vipi wasishare kwenye vitu vya kawaida? Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa wakati mwingine mswaki anapiga Mama Aisha na anapiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, au Mtume wa Mwenyezi Mungu anamwona Mama Aisha amesharamba fupa kalitupa, Mtume wa Mwenyezi Mungu analichukua amuonyeshe kwamba wewe kitu utakachokitupa kwangu sio uchafu. Kwa leo pande mbili zikitengeneza usiri wa hali ya juu, basi utambue maisha ya ndoa yako hatarini. Wanaopendana wanakuwa na asilimia ya uwazi. Wanaochukiana mara nyingi kila mmoja anatengeneza umimi na jambo langu wasilijue huyu. Nukta ya mwisho niingie katika atakiwa mwanamke akishajua hivyo afanyeje. Ukimwona mwanamume anapatiliza vitu vidogo vidogo, akija kuna kitu kidogo akwambia kitu kidogo hivi. Wanaume asla Mwenyezi Mungu amewaumba wanaume, mabongo yao hawafikirii vitu vidogo vidogo, fikiria mambo makubwa. Ndio na mwanamume anaweza akatoka kama mke hatompatiliza, aweza akatoka ovyo ovyo, kwa sababu sisi hatupatilizi vitu vidogo vidogo, maumbile yetu tulivyoumbwa. Mimi nikiondoka hapa, mimi niko Mwanza, najua niko Tanga. Nikiondoka hapa kama na sehemu naelekea, akili yangu yote haitoangalia vibandabanda wala nyuma, nitafikiria kule. Lakini mwanamke akiondoka hapa, sio aenda sehemu fulani, maeneo yote atayaona, ataangalia huko huko. Ndivyo Mwenyezi Mungu alivyokuwa kawaumba. Mwanamume yeye akili yake yote afikiria kule anakokwenda. Kwa maana hiyo, ukimwona mwanamume kageuka ana tabia za kike, kwamba angalia vitu vidogo vidogo, ujue uko hatarini. Akutafutia kama kajisababu, mbona hivi, mbona ana kitu fulani, mbona hivi. Sio tabia zetu. Kushakuwa kuna shida, aanza kucheua taratibu ili akumalize katika vile viashiria ambavyo vitakuwa vipo. Mwanamume hataki kununua kitu, akigeuza geuza hivi, shingapi? Mwanamke atakitazama, aweza akakinusa pia, aangalie rangi, aangalie manukato yake. Wanaume wako hivi hivi, mwanaume akashika shika kitu hivi, shingapi hichi? Huyu ataka aondoke. Lakini mwanamke ataangalia kila kitu mpaka nakshi zake.
Kama ni cha manukato pia mpaka anuse, kama kuna rangi za kuchanganya, rangi hii nzuri, ili mradi hivi. Kimwona mwanamume kakugeukia, kabeba tabia hizo, ujue uko ndani ya hatari, uko ndani ya hatari. Baada ya kusoma maeneo mawili haya, nukta ya mwanzo, sababu za viashiria ambavyo tumevitaja, sababu. Sehemu ya pili tumesema viashiria. Sehemu ya tatu ilikuwa ni kushiriki, kuweza kuwapa fomu, kila mmoja ajipime, jipime siri. Lakini sehemu, sababu mimi niliambiwa mtakuja wengi, nikaona sehemu niiruke, lakini nilikuwa natamani kila mmoja akiondoka hapa ajipime, kwamba sababu utahojiwa mambo ambayo nyumbani unaofanyiwa, alafu ni siri yako. Na hii fomu ilikuwa nimekuja nayo hapa, lakini sikuweza kuifanya kwa sababu ya mazingira ya idadi kubwa ya watu. Sehemu ilikuwa baada ya fomu ni ukishavisoma viashiria hivi watakiwa ufanyeje sasa? Nini ufanye baada ya labda katika baadhi ya dodoso ambazo zipo nisome chache ambazo ilikuwa fomu hii upate kuitambua ikoje. Meseji zenu mnazotumiana ni za majukumu tu au ndani yake kuna meseji za kuonyesha upendo? Yaani ni moja katika baadhi ya maswali dodoso. Jamani, hii tutairuka sababu kwa idadi yenu siwezi kuyasaisha yote. Na pia fomu yenyewe yani nikisema naitoa hapa inawezekana muhadhara utakuwa mrefu kuliko hivyo ambavyo tumeweza kutaja. Hii nilikuwa naitolea mfano, lakini hii ni sehemu atakiwa kila mmoja ajipime. Unapewa fomu, kuna maswali kama 25. Yote ni mazingira ya nyumbani. Hii fomu ukipewa unakuwa nao siri mwenyewe. Unaambiwa jambo fulani linafanyika nyumbani, linafanyika sana, waandika maksi 5. Kama sio sana, linafanyika mara moja moja, naandika maksi 4. Ukimaliza unaanza kujumuisha. Kuna asilimia ukifika tukwambia wewe bwana, alhamdulillah wewe ni bibi harusi, ni mko salama. Kuna mwingine anashuka chini kabisa. Huyu tukiingia kwenye sehemu ya mwisho ya somo, afanyeje akiona viashiria hivyo? Ndio kuna vitu tunamwambia avifanye ili akirudi nyumbani akivifanya atakuwa yuko salama. Na hii fomu ni muhimu sana hakika sana, lakini nafikiri hata ndugu zangu ambao walikuwa na uandao muhadhara niwaambie kila mtakapofanya hii maudhui lazima fomu niiruke. Na ni kweli fomu nitairuka, hamtoweza kujipima, lakini naomba tuchukue vigezo vya kitu kizima. Kama mwenyewe una vihatarishi wajua, kama una vihatarishi wewe watambua, na kama watambua kwamba una vihatarishi, basi naomba utumie yafuatayo au fanya yafuatayo ili uweze kukaa vizuri. Na moja katika vihatarishi ni sauti kupotea. Moja katika baadhi ya vihatarishi vyetu nadhani ni ha? Haya, ala kuli hal tufanye changamoto ambayo inawezekana tukaweza kuitatua inshallah. Tuingie sehemu yetu ya mwisho inshallah ya muhadhara. Mwanamke akishasoma kwamba ana vihatarishi vya kuachika afanyeje? Lipi alifanye ili aweze kuondokana na hii hali, arekebishe ndoa yake? Nini afanye?
Na maakhawati, katika sehemu ambayo ni nzito sana, atakiwa mwanamke wa Kiislamu hata asiokuwa Muislamu aweze kutambua lipi alifanye ili apate kukaa salama katika ndoa yake. Jambo la mwanzo, atafute sababu. Kama sababu ni hasad au sababu ni jini au sababu ni yeye mwenyewe ndani au sababu ni nje, atafute sababu, ndio jambo la mwanzo. Akishaitafuta sababu, manake arekebishe ile sababu, aiondoe ambayo imezalisha hivi vitu ambavyo vimekuwa vinatishia nyumba yake. Narudia kusema, usiporejea sababu ambazo zimezalisha hizi, ukajua sababu yake ni nini. Mimi nitakupeni mfano maakhwati, sababu ambazo zimejificha zavunja ndoa, hata mashekhe wengine hawajui. Wewe unakuja unarekebisha, lakini wakati ule unafanya mazungumzo, kile kitu kipo na wala hujui. Na hata hapa kiuzoefu wangu mimi, hapa wapo ambao baadhi yao tena kwa idadi kubwa wapo ndani ya shida na viashiria, kwa sababu kuna sababu zimejificha, kuna kiumbe kaingia ndani. Wallahi hapa wapo, lakini inawezekana mwenyewe hajui. Yani mbona najitahidi, wajitahidi, lakini kuna kiumbe ndio anayekuvurugia. Mume kuna baadhi ya vitu anaviona hawezi kukwambia, aweza kukutengezea kama nuka harufu mbaya tu. Na mimi nikizungumza hivyo namjua, kuna kijana alitengezewa harufu mbaya, ikawa kila anapokwenda kuposa hatakiwi, kamtengezea kama anajinyama hapa, lakini wala halipo. Hata ajipake harufu manukato kiasi gani, utamsikia ndio anuka vibaya. Kumbe kamfanya vile asitamaniwe na mwanamke yote, abaki naye yeye tu. Hapa wallahi, na hapa wapo, wallahi hapa wapo, kiuzoefu wangu hapa wanahitaji msaada huu, atambue kwamba mimi shida yangu sio mimi mwenyewe, kuna kitu kimejificha sikijui. Na mimi nazungumza, hata baadhi ya mashekhe imekuwa mihadhara ya ndoa imekuwa mingi, lakini nataka niwaambie na wenyewe viumbe hao wapo, kwa sababu mkikao yani binadamu na majini wapo. Binadamu ni wazuri, Mwenyezi Mungu kasifu. Lillahi taala, tutaendelea muhadhara ndani ya dakika 5, tutajiandaa na sala, na baada ya sala tutakuja kupanda juu kama kutakuwa kuna masali, lakini kwa muhadhara ninavyojua mimi hautoisha, na hasa huu unaozungumza ni muhadhara wa kiutendaji zaidi, na pia yani kiuzoefu muhadhara kama huu unaweza kuchukua muda mrefu. Hata nikisema narudi, na pia nimekuja leo ni siku ya kukamilisha vipindi katika Mahasin TV na kesho nasafiri, itakuwa ngumu sana kusema nichukue muda mrefu baada ya sala. Labda nikija tuko na masali na kukamilisha muhadhara wetu. Kwa leo ndani ya dakika 4 5 hizi, dakika 4 mpaka saa 10 na dakika 10 tutakwenda kusali inshallah. Je, ni ingie sehemu ya mwisho ya muhadhara wetu. Sehemu ya mwanzo tumesema sababu, sehemu ya pili viashiria, sehemu ya tatu tumesema kulikuwa kuna fomu ya mtu ajipime kwamba yeye ndoa yake iko salama au la, yeye ni bibi harusi au bwana harusi. Na wallahi fomu kama waifanya, kama utakuwa uko serious sasa, itakupa asilimia ya ukweli wa nyumbani ulivyo. Bali fomu kama hii mara nyingi tunaifanya wakiwa pea, mume na mke. Hata kuna mmoja mashallah aliiba hii fomu akaenda akampa mume wake, akaja akaniletea, Sheikh, hebu msaishie na huyu nimwangalie, sio mimi tu. Kweli zikatoka vizuri. Hii fomu nimeifanyia baadhi ya wanawake maeneo mbalimbali, Nikagundua mabibi harusi, kwa sababu kuna asilimia za bibi harusi lazima atazifika, alafu kuna asilimia za ndoa ya zamani. Je, tumalizie muhadhara wetu makhawati. Sehemu ya mwisho ya muhadhara, ufanyeje ukishagundua kwamba wewe una viashiria vya kuachika? Jambo la mwanzo, dirasatul asbab, tafuta vyanzo, sababu. Je, ni sababu ambazo zimejificha? Ni sababu ulizokuwa nazo ndani au ni sababu za nje? Aina tatu ya sababu: sababu za nje au ni za ndani au ni sababu ambazo zimejificha ambazo hazijulikani na za ndani au za nje, ima ni hasadi au kuna jini ambaye imeingia kwenye familia. Naona. Na mimi naweza nikakupa alama tatu za kama kuna kiumbe kaingia ndani ya nyumba ambaye anafanya vurugu. Alama ya mwanzo, ukiona wakati mwingine wenyewe mmekaa kwatokea ugomvi, hata wakati mwingine ukijiuliza umeanzia wapi, ujue ni katika sababu ambazo zimejificha. Yaani mpaka washangae ni ugomvi huu umetokea wapi sasa. Je, tutoke huko jamani, tuingie kwenye sehemu ya kitu kingine mwanamke akiwa akifanya ili atengeneze ndoa yake, ajishushe. Ukiona tayari kumekaa vibaya, jishushe. Na nikisema kujishusha, hata katika baadhi ya vitu vyako vya lazima usividai. Mimi nitakupeni mfano. Mama Sauda alipoona mazingira yashakuwa sio umri wake, alafu alisoma kama kuna kitu fulani asije akaachwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimwambia hivi: ya Rasulullah, ij'al yaumi li Aisha, Mtume Mwenyezi Mungu, siku yangu nampa Aisha, mimi huku kwangu sio lazima kuja. Yaani unajua mwanamke kujishusha mpaka kutoa siku sio jambo dogo. Ha? Ngoja nimuulize mtu ambaye mume wake ana wake wawili hapo, alafu anaambia siku yako ile, ambaye yangu mpe mwenzangu. Si pagumu hapo? Pagumu. Nyinyi mwaitikia sababu wengine bado hamjui, sababu uko peke yako. Lakini wale ambao wameolewa wawili ndio wanajua hiyo. Sasa Mama Sauda alipoona hali imekuwa, akajiteremsha mpaka siku yake akampa Aisha, ambia Mtume wa Mwenyezi Mungu, nimeshakuwa mtu mzima, kuna baadhi ya vitu kwa vihitaji, ikawa labda hivi vitu vipati kwangu mimi, hii siku yangu hii nampa Aisha. Aisha kawa na siku mbili, moja ya kwake, moja kapewa na rafiki yake Sauda. Nini? Alipoona tayari kumekaa mazingira sio, bali wanawachuoni wa historia sema hivi, Mtume wa Mwenyezi Mungu aliazimia kumwacha, bali sio kumwazimia, alimwambia. Na jamani, usije kusema mimi ilikuwaje mpaka mwacha. Mtume kila jambo analofanya ni sheria. Kama itakuwa hao watu hajaacha, utajuaje mtume akiacha ni kuwa afanyaje? Kwa hiyo kuna mambo mengine Mtume Mwenyezi Mungu anayafanya ni sheria, ili ujue mtume alioa, na kama aliacha aliacha hivi, na kama alifiwa alifanyaje. Tumefahamiana? Kwa hiyo hili ni sheria, lakini alimtamkia nataka nikuache. Sasa alipoona hii hali akamwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu, siku yangu nampa Aisha. Kwa hiyo jishushe na utanazali, uache madai hata ya haki zako za lazima, hasa viashiria vikiwa vimefikia hatua kubwa. Jambo la tatu, tumesema jambo la kwanza tafuta sababu. Jambo la pili, jishushe hata haki zako za lazima tuishie hapa jamani, naona muda umeshafika saa 10 dakika 11. Tuishie hapa biidhnillahi taala. Tutapanda tena kwa dakika kama robo saa kuja kujibu baadhi ya maswali, na biidhnillahi taala nataraji kwa haya ambayo tumeweza kuyazungumza yataweza kusaidia katika jamii ya Kiislamu. Wallahi jazakumullahu khaira. Salamu. Sehemu ambayo tuliishia au sehemu ambayo tumeanza sehemu ya mwanzo, sababu ya kuzalika hivi vitu ambavyo ndio tunavisoma ambao ndio vyanzo, sababu zake ni nini? Tukasema sababu zake kuu ni tatu. Kuna sababu za ndani, kuna sababu za nje, na kuna sababu ambazo zimejificha. Na kiukweli tumekwenda kwa haraka sana na baadhi ya sababu tukaziruka, lakini tukataja sababu tatu kuu ndizo ambazo zinazalisha vyanzo vya tutasema ndoa kuweza kuvunjika. Na baada ya hapo tukaingia eneo la pili. Ukiona sababu hizi au ukiona alama hizi, tambua kwamba ndoa yako ipo hatarini. Ukiona sababu, ukiona alama hizi, tambua ndoa yako ipo hatarini. Tukataja baadhi ya alama kama vile kugombeshwa kwa kosa dogo ukapewa adhabu nzito. Vile vile tukasema kuondoka huruma. Alama hii ukiona nyumbani hakuna huruma, tambua kwamba ni moja katika alama nzito. Vile vile kupungua mtu ile hamu ya kunywa maji nyumbani. Ukiona mzee ilikuwa na kunywa maji kwa siku mara mbili mara tatu, alafu ghafla ukaona kakaa siku tatu nne tano, hichi pia ni kiashiria. Kukiwa kuna usiri, ikawa mume amejenga usiri kupitiliza, bimaana kuna vitu vingi huvijui katika maisha yake. Atoka hujui enda wapi, kachelewa hujui alikuwa wapi. Unajua kiukweli maisha ya ndoa wale wenyewe wanaojuana, hata mwanamume akibadilisha password yoyote ile, mke wake aweza akajua, sababu kuna ukaribu wa kupitiliza. Lakini vile vile ikiwa mwanamume amebadilika, ana tabia za kuhoji vitu vidogo vidogo, vinakuwa ni vyanzo vya mbona hichi, mbona hichi kadha. Tutasema mara nyingi ni tabia za kike au ni bongo la kike ndilo ambalo linafanya kazi hii. Ukimwona mwanamume amechukua nafasi hii, tambua naye pia uko hatarini. Sawa sawa ni tabia au kuna kitu ambacho kipo nyuma yake. Na tukazitaja hizi sababu, alafu tukasimama hapa. Na hasa tulisimama tukaambiwa kwamba muda wetu ulikuwa ni baada ya sala tu, alafu lakini na kumetokea mazungumzo, inawezekana tukaongeza baadhi ya sababu kutokana na muhadhara wetu utarefuka kidogo. Kwa leo tusimame katika alama, tutaje alama za kutosha, alafu tuingie mwanamke atakiwa afanyeje akikiona alama hizo. Katika baadhi ya alama ambazo wanawachuoni wamezitaja katika tafiti, ukiziona ndani ya nyumba, tambua ni moja katika alama inakupa maonyo ya nyumba yako haipo salama. Makhawati, naomba niwape tafiti ambayo imefanyika. Ukiona siku wapigwa kofi, tena kofi la kupigwa la kufanya likuumize, au apiga mtu akusudia, ujue salio lako ni chache sana kwenye nyumba yako. Mwanamke ambaye ana salio la kutosha ndani ya nyumba huwa hapigwi. Salio linakuwa ni sababu. Sijui nikisema hivi nafahamika jamani? Nafahamika? Mimi naweza kuwa nazungumza kama najifanya kama mimi niko Tanga hapa na watu, kila watu wana lugha zao. Unajua maana ya salio? Lakini salio ndani ya nyumba watu wanabebwa na salio lile ambalo wanaloishi nalo. Wewe ukifanya jema kama vile uko ndani ya akiba yako ya benki, ukifanya jema unaingiza, ukifanya baya unachomoa, ukifanya jema unaingiza, ukifanya baya unachomoa. Kwa leo kuna baadhi ya watu ni hodari wa kuchomoa, chomoa, chomoa. Ukiona wapigwa ujue limeisha. Kama salio lipo, sizungumzie hela, nazungumzia ile ihsani ndio inakulinda. Ikipungua ile mpaka ikiisha, utambue uko hatarini. Sio nimefahamika? Haya, sehemu ya mwisho katika alama ambazo zinaonyesha mwanamke huyu ana viashiria vya kuachika ni mwanamume akawa na lugha ya vitisho sana ndani ya nyumba. Yaani jambo dogo anatumia kitisho ambacho wala hakilingani. Yaani wajikuta hauna amani ndani ya nyumba, vitisho.
Vitisho vya kupitiliza, akwambia mtu mimi nitakuacha mimi, yaani usione neno limetoka tu, ili neno nikiashiria, usidharau. Yaani limekuwaje mpaka likatoka tukafika huko? Akifika huko tambua hili ni neno limetoka, limekusudiwa na linawezekana ni kimoja katika kiashiria. Mwanamke ukiwa unaishi katika vitisho, nyumba yako itafanya utafiti ili ujue ufanyeje ili uondokane na vitisho. Wanaopendana hawaishi katika lugha ya vitisho, bali wanakuwa ndani ya amani na ndani ya raha na ndani ya utulivu. Na hii ilikuwa nakusudia kuweza kuyataja katika baadhi ya alama ambazo zipo ndani ya nyumba. Lakini kuna alama nyingine ambazo jamani ziko nje, alama za kuletewa. Kuna alama hizi tunazosoma zote kwa nasema ni alama za ndani ya nyumba, wewe na mume. Kuna alama ambazo ni mbaya za ashiria kwamba nyumba haina amani, alama za kuletewa. Na hizi zahitaji busara sana, zahitaji kuziendea kwa utulivu, zahitaji usikurupuke, kwa sababu inawezekana anayeleta akusudia akutengezee mazingira ambayo sio mazingira salama kwako. Maakhawati, katika jambo ambalo lajitokeza katika maisha ya ndoa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiishi na familia yake na akisema kwamba khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule ambaye mbora kwa familia yake na mimi ni mbora wenu kwenye familia yangu. Kwa maana mwanamume bora anapimwa namna gani anaishi na mke wake, na vile vile mwanamke bora anapimwa namna gani anaishi nyumbani kwake na mumewe. Nikimaliza hapo tutaingia sehemu umeshasoma viashiria, au nitaje viashiria vya alama za nje. Ha? Nitaje alama za nje ambazo zinazokuja zinakupa alama kwamba nyumba yako inapitisha. Alama za nje. Makhawati, tutaje alama za nje. Alama za nje ambazo zinaonekana ni nzito sana. Mara nyingi hizi sasa hivi zimekuwa zipo wazi sana, ima ukaletewa habari ya ambiwa kama alivyoletewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambiwa mume wako kadha, ambiwa hii nimeifanya ni katika alama dhaifu mno kuliko alama ambazo zipo ndani ya nyumba, alama za majirani, alama za marafiki kwenye kazi, alama za marafiki zako mashoga, anakuletea habari kuhusu mume wako. Na kuomba ukhti, usikurupuke. Hii alama inawezekana sio sahihi. Alama zote ambazo umezitaja hizi ni alama safi sahihi, lakini alama ya kuambiwa usikurupuke. Na ndio maana Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, qad lakum qila wa qala, kumechukizwa kwenu ambiwa kasema, ambiwa kasema. Mara nyingi sana ni maneno ambayo hayana uhakika. Hii ni moja katika alama, lakini katika alama dhaifu na kuwa na busara sana katika kuweza kulifuatilia ile jambo. Katika alama za nje ambazo zinaonekana pia zina athari kubwa sana, na kwa katika ulimwengu wa sasa zipo wazi mno, hasa katika ulimwengu wa mawasiliano, ulimwengu wa ni kutoa taarifa, mimi nimeenda sehemu fulani, ikatokea bahati mbaya we ukaenda au ukapiga simu, ikawa yule mtu hayuko eneo lile. Hii ni moja katika alama ya nje ambayo sidhani ukauliza ukaambiwa mimi nilikuwa sehemu fulani au nilikuwepo, kumbe mtu wala hakufika. Hizi ni moja katika alama ambazo zinaonekana tayari kumeshaingia dosari ndani ya nyumba ya mwanamke wa Kiislamu au mwanamume wa Kiislamu. Nimalizie makhawati, katika alama hizi itakuwa ni ndefu sana kwa sababu ndiyo dawa. Dawa ufanyeje ukiona kwamba Tayari nyumba imeshaingia alama mbaya, tusema salio limeshaanza kusha, watakiwa ufanyeje? Kuna baadhi ya mambo na kuhusia uyafanye kwa haraka sana. Jambo la mwanzo ambalo tumelitaja kabla ya kwenda muda wa sala, tulisema jitahidi kutafuta sababu, jitahidi kusoma sababu ya hapa mlipokuwa mmefika. Kugomba sana, kutishwa sana, kuhojiwa sana, kuanza kuhoji vitu vidogo vidogo, tafuta sababu. Hilo jambo la mwanzo. Jambo la pili ambalo amelisema wanachuoni rahmatullah alayhi, ukiona kuna sababu ya kuhusu wewe, basi jishushe. Ukiona kuna sababu imekulenga wewe kama wewe, jishushe. Ukiona kama kuna sababu ni ya nje, usitumie lugha ya fosi. Mwanamume afosiwi jamani. Mimi nazungumza kwa niaba ya wenzangu. Mwanamume agombeshwe. Makhawati, nawazungumzia wanaume wenzangu. Ukitaka mwanamume umpoteze, mgombeshe. Hata kama akafanya kosa, ukimgombesha utampoteza. Alafu jamani, nawaambia kwa taratibu, hii ni siri. Tunafahamia, hii ni siri. Mwanamume usimgombeshe. Chukia utakapochukia, lakini mwanamume usimgombeshe. Tena ngoja niwaambie, nataka niwaambie siri nyingine. Mwanamume ukitumia maumbile yako ya kike, huruma, ukatumia kumwaga machozi, ukatumia maneno yale ya na sauti ambayo ya kuonyesha kama vile ni mnyonge, hii ni kipigo kikubwa kuliko ukitumia ukali. Wallahi, naomba hii siri. Leo mimi naenda Mahasini kwenda kurekodi kipindi, nikapigiwa simu, nilikuwa na Salmini. Nikamwambia shekhe, kuna wakati mmoja apiga simu kwa Dar es Salaam, nimepewa namba yako shekhe, na matatizo ya ndoa hivi kadha kadha kadha. Akanieleza, nimetoka naye hoteli nilipokuwa nimefikiria mpaka Mahasini kule. Lakini mwisho katika nukta kubwa nilimwambia, kama ushajua kuna vitu fulani vyafanyika nje, Allah Allah, kwanza usikurupuke, pili usionyeshe ukali, lakini nakuomba fanya kitu kimoja kikubwa sana kutokana na matatizo yako. Jitahidi akiwa amelala akukute wewe umesali, umenyanyua mikono, umuomba Mwenyezi Mungu, usimlani. Kama ni mwanamume ambaye ana dini na mhofu Allah, wallahi ataogopa. Na mimi dawa nimeifanya kwa idadi ya wanawake wengi kuwafanyia waume zao, wameogopa, kabidi mtu aache. Ajua hapa huyu hii tunyosha mikono yakuna salama hapa, napelekwa kwa jahannam moja kwa moja. Kwa leo makhawati, katika kitu ambacho ni kikubwa, katika ukiona tatizo ni wewe ndio sababu, umeshasoma viashiria vya kuachika, umeona wewe ni sababu, jishushe. Kama wewe sio sababu, tumia lugha nzuri ya kumfahamisha mume wako matatizo ambayo yapo, ambayo tunaingia kwenye sehemu ya tatu, tafuta suluhu. Na Mwenyezi Mungu amesema, wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan au i'radan, mwanamke akiona kwa mumewe ameshaanza kujinyanyua, kuna hali ya kutokusikizana, basi Allah anasema la fala junaha alayhima, fala junaha, hapana ubaya, an yusliha bainahuma sulha wasulhu khair, hapana ubaya kutengeneza suluhu, wakae kikao cha watu wawili, kikao ambacho kitatengeneza suluhu cha kutafuta, mume wangu kuna mabadiliko sasa hivi, naomba tukae tutafute suluhu, tutengeneze ndoa yetu. Makhawati, najua Mtume Mwenyezi Mungu alitafuta suluhu na baadhi ya wakeze katika matukio magumu. Mimi niwape mfano. Siku moja Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam atoka msikitini, Akapita eneo fulani mpaka arudi, abisha hodi, mlango umefungwa. Mtume akafungiwa mlango sallallahu alaihi wasallam. Nyinyi mna taabu nyinyi jamani. Wajua mwanamke anaambiwa anaweza akajizuia na penzi, akajifanya hapendi kwa muda mrefu, lakini hawezi kujizuia na wivu. Na wivu sasa hivi hapa ataweuka. Lakini mapenzi anaweza kayaficha muda mrefu, lakini ngoja jambo likiingia wivu, kiingia wivu tu, ikiingia wivu inakuwa ni ghafla. Mtume Mwenyezi Mungu akafungiwa mlango. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akabisha mlango, akabisha hodi. Mama alikuwa ni Mama Maimuna. Mtume yuko kwenye zama Mama Maimuna, kabisha hodi, kimya. Akabisha hodi, kimya. Na Mtume ajua mke wake yuko bado yuko macho. Akabisha hodi, kimya. Mtume Mwenyezi Mungu akamwambia mke wake, billahi alayki iftahi li albab, na kuwatajia Allah, nifungulie mlango. Alipotajiwa Allah, mwanamke akaogopa, akasimama, akaja akafungua mlango. Wajua kuna design ya kufungua mlango, ufunguliwa mlango afu mlango ufunge mwenyewe. Mnaijua hiyo? Ah, jamani, ndio sisi wale siku ukikaribishwa vizuri ule mlango ule wafunguliwa, alafu wasubiriwe upite mzee, alafu yeye ndo anayefunga. Lakini kama umeudhi, alama yetu azijua hizo, utafunguliwa ule. Ukishafunguliwa tu huwezi kumjua hata mtu ameenda wapi. Sasa Mtume wa Mwenyezi Mungu akafunguliwa design hii, akafunguliwa pap. Ulipofunguliwa tu mlango, Mama Maimuna hayupo. Mtume wa Mwenyezi Mungu akafunga mlango vizuri. Akamaliza, akaingia ndani. Alipofika kiumbe bora Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia mke wake, mke wangu, mimi sikuwa kokote. Ah, mimi leo siku yangu, umekwenda huko mpaka saa hizi ndio waja. Ambia ya zaujati, nilipotoka msikitini nilikwenda chooni. Jamani, ilikuwa au staarabu wa kujenga vyoo ndani ya nyumba sasa hivi, lakini zamani watu wanakwenda porini. Kwa wale Mtume wa Mwenyezi Mungu sasa, nilipomaliza kusali nilienda mbali kwenda kukidhi haja, na ndio nimerudi sasa hivi, hakuna sehemu ambayo nimefika. Mtume Mwenyezi Mungu akajiweka sana, jambo likaisha. Hapa ndio kutoa faida kubwa sana. Mtume atengeza suluhu. Atengeza suluhu. Kwa hiyo Mtume hana kosa, lakini ule muda aliokuja ni lazima atengeze suluhu. Alikuwa yuko wapi? Kwa maana hiyo, hata wewe mwanamke unapoona kuna mabadiliko, tengeneza suluhu. Asiwe kila mmoja ni mbabe. Tukio jingine, tukio la Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam atengeza suluhu yeye na mke wake Aisha radhiallahu ta'ala anha. Imekuja katika riwaya, yakapita maneno Mtume wa Mwenyezi Mungu asema, Mama Aisha, kama hutaki kuhukumiwa na mimi, ngoja nimuite Umar. Ambia Umar ni mkali, sitaki. Basi kama hutaki, ngoja nimuite Abu Bakr, babako. Kama ni baba sawa. Abu Bakar akatumiwa mtu akaja nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kikafanyika kikao cha suluhu. Jamani, nasema hivi, anayefanyiwa kikao cha suluhu ni Mtume wa Mwenyezi Mungu na Mama Aisha, akiwepo Abu Bakr Siddiq. Mtume amwambia, mke wangu, nianze kuongea mimi au utaongea wewe? Ambia Mtume wa Mwenyezi Mungu, ongea wewe. Lakin la taqulu illa alhaqa, lakini usiseme isipokuwa kweli hapa. Abu Bakar ile likamjia, Mtume wa Mwenyezi Mungu aseme isipokuwa kweli. Akaanza kuchukua bakora ataka kumpiga Mama Aisha. Akifanya hivi, Mtume wa Mwenyezi Mungu ananyoosha mkono kama anataka kumpiga, nipige mimi. Akifanya hivi, Mtume wa Mwenyezi Mungu ananyoosha mkono, mwisho amwambia Abu Bakar, Abu Bakar, sijakuita hapa uje utoe hukumu ya kumpiga mke wangu, nimekuita hapa uje usuluhishe suluhu. Abu Bakar, umeshindwa, ondoka. Abu Bakar akatoka mnyonge. Kisha Mtume wa Mwenyezi Mungu akaanza kumuita mke wake kufanya suluhu. Kisha akamkumbusha, lakini kama hutaki kuja ujue baba yako angekupiga, mimi ndo nilikuhami. Mwisho wa yote ugomvi ukaisha. Kwa hiyo ukhti, unapoona hizi alama ambazo tumezitaja, tengeneza suluhu, muite mumeo mkae. Na unapokuwa umekaa na mumeo, makhawati, sasa hivi Mimi juzi nilikuwa sijui maeneo gani nilifanya muhadhara. Nilifanya muhadhara nikaupa jina mambo 10 ambayo mwanamke kayafanya yeye mwenyewe akamdhuru. Mwanamke ana mambo 10 kayafanya yeye mwenyewe, alafu yeye mwenyewe akamdhuru. Na moja ya hayo mambo nitakayozungumza ni haya niliyozungumza. Mwanamke alipojifanya ana haki sawa na mume, yani mume anaweza akagomba na yeye anaweza akamgombesha, au anaweza akanuna siku nzima asimsemeshe. Hivi mnajua maakhawati, katika sehemu kubwa ya kufanya suluhu ni mmoja aje chini, na hii ndio salama ya ndoa. Jambo la nne ambalo katika njia za kuweza kutengeneza nyumba baada ya kuwa imejitokeza matatizo mbalimbali, na mimi nashangaa kwa nini wanawachuoni hawakuliingiza katika vitabu vyao hili, mpaka uende ukalitafute ndani. Jambo la nne ambalo ni katika dawa ambazo ni dawa halali mwanamume au mwanamke atakaifanya nyumba yake ikatulia, jitahidini mswali swala za usiku nyote wawili. Mwambie mume wangu, amka leo tusali. Hii inaweza ikavunja zile sababu ambazo tumezitaja za ambazo zimejificha. Kama ni jini anaweza akaondoka swala za usiku, kama ni hasad inawezekana ikatoka. Na imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, rahimallahu mraa, Mwenyezi Mungu amrehemu mwanamke kasimama usiku akamwamsha mumewe. Mume usingizi ni mwingi, akampakapaka vijimaji kidogo, amka. Imekuja Mtume wa Mwenyezi Mungu kawaombea dua wanandoa wa namna hii. Vile vile Mwenyezi Mungu amrehemu mwanamume ambaye kasimama usiku kasali, alafu akamwamsha mke wake, mke kawa mzito mzito, akachukua vijimaji kidogo akampakapaka, amka. Wameombewa dua na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni katika kitu cha kuweza kutengeneza ndoa. Kama ndoa ishakuwa na mizagazaga huko, kushaanza ushaona alama nyingi mbovu, tengeneza ndoa yako na qiyamul laili, kwa sababu mmeombewa dua na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ila tu na kuomba huku tunakupa tahadhari, usije ukaondoka huko leo kana kumfanyia kazi ile swala bila kumpa mwenzako taarifa, ukamwagia kopo la maji. Kaniambia amekuja shehe kutoka Tanga kaniambia hivi, akakuletea shida. Mpe taarifa ajue, na ajue la kumwagilia, maana kumwagia maji ni mkono tu, vicheche cheche kidogo hivi, lakini sio uchukue kopo zima kama vile. Hili swala hili halipo. Makhawat, qiyamul layl, qiyamul layl katika jambo ambalo limeonekana linatengeneza ndoa kwa asilimia kubwa sana ni qiyamul layl. Kinachonishangaza tu wanandoa wajiona wana shida, mume akili kuna shida nyumbani kwake, mke ana shida, na ukiangalia watu wanapendana lakini hawana qiyamul layl. Qiyamul layl japo rakaa mbili zinatengeneza ndoa kwa asilimia kubwa sana. Wale ukiziona hizi alama, swali wewe peke yako au swali na mume akiwa amekubali. Na makhawati, mimi ni mshauri kwenye ndoa, na nikisema ni mshauri kwenye ndoa, ndoa nyingi ambazo naweza kusema ambazo zina shida, sina dawa zaidi ya kumwambia nenda kasali usiku. Huyo alipewa namba ambaye naongea naye asubuhi, kapewa na mtu namba yangu akidhani nitampa, namwambia bwana, nenda, mwenzako alimwambia aswali usiku, mambo yako sawa. Nenda kasali usiku, mlalamikie Mwenyezi Mungu, ikiwezekana mwambie mume naye asali. Akikataa, sali wewe, umuombe Mwenyezi Mungu, wallahi atakaa sawa. Hakuna mtu ambaye niliyompa dawa hii alafu ndoa yake ikakaa bado ikakaa vibaya. Kwa hiyo katika masala ya kuonyesha kwamba mwanamke atengeneze ndoa yake, basi baada ya kuona alama hizi afanye qiyamul layl. Jambo la tano katika jambo ambalo linatengeneza ndoa, nyanyua penzi lako kwa mume au zidisha mapenzi yako kwa mume Na waliomzunguka mumeo, mama, sijui dada zake, vitu gani, mawifi. Hata kama kuna watu ambao jitengeneze, sisemi kwamba uwe mtumwa, lakini kama una nia kutengeneza ndoa yako, vipende vitu vyote vile vinavyopendwa na mumeo ambao vipo katika. Mimi nitakupeni mfano. Hivi mnajua mwanamke katika vitu ambao vimemdhuru katika ndoa, akiolewa tu huwa anakajitabia cha kuchukia familia ya mume. Msameheni makhawati. Hivi mimi juzi nilipofanya muhadhara niwaambia wenzenu kuna mfuko uitwa shangazi kaja. Unajua? Unajua mfuko wa shangazi kaja? Unajua? Huku pia huku. Haya, nadhani huko kule kule Tanga tu. Kuna mfuko uitwa shangazi kaja. Ule mfuko ni mzuri unajua? Sio mzuri. Ile ni bezo. Yaani kama ni matusi fulani. Mwanamke anamwambia mume shangazi kaja, ule mfuko ndo na jina hilo. Nini? Kuna kutengeneza uadui. Na kama aliyokuja sio mtu mzuri. Sasa ukitaka thamana ya ndoa yako ikae vizuri, nyanyua mapenzi yako kwa mume na yaenee watu wengi. Hawa watakulinda. Hakuna ihsani inayoangushwa kwa mama mkwe, si kwa shangazi. Kama shangazi amekuja usimpige bezo na ile jifuko. Tafuta limekuja begi, sema shangazi kaja, uonyeshe begi, sio ile jifuko la mapicha picha. Ili mradi hawa watu ambao umeweza kuwaonyesha mapenzi wanakuwa na sababu kubwa sana kukuhami na kutengeneza ndoa yako. Mtoto watu mzuri, mtulivu, kadha kadha kadha, utapata watu hawatakuhami. Lakini ndoa nyingi hazina watu wa kuwahami kwa sababu penzi lako ni wewe na mumeo tu. Hamjasikia wengine wanaoimba wasema mtatusema mchana usiku tutalala. Yaani kafanya tu penzi lake na mume wake. Hakuna ndoa hiyo. Hakuna ndoa ya kwamba mtatusema mchana usiku tutalala. Ndoa ya watu, mapenzi ya watu wawili. Ukitaka salama kwenye ndoa, tengeneza fensi kubwa ya mapenzi. Hawa watalinda ndoa yako. Akiteleza huyu, kuna watu anawaogopa, anawaheshimu. Tena kwambia ukhti, kuanzia leo hii tabia hii kama unayo iache. Kama hauna mafungamano mazuri na waliomzunguka mume, ujue mume akiteleza tu huna sehemu ya kwenda kulia. Labda aye mume mwenyewe kakwambia hawa ni watu wazuri, ni watu wabaya, usikae naye karibu. Akikwambia hivyo sawa, lakini kama ni vipenzi vyake na ni watu ambao anawapenda kweli kweli, ukaanza kuwafanyia uadui, hichi kitu kitakudhuru kwenye ndoa. Kuna mmoja katika ndoa yake baada ya kuolewa, maeneo ya pwani kule kuna kawaida watu watengeza makawa, sijui vipepeo nini, na huku pia hivyo na Yesu Kwa leo utakuta yale makawa tu yana lugha ya ugomvi. Kuna kawa moja limeandikwa hukushiba kwenu utakuja shiba hapa. Ile kawa tu. Yaani huko kwenu hujashiba. Sasa hili kweli wajamfinikia baba mkwe au mama mkwe chakula, alafu akisoma limeandikwa hukushiba kwenu, sio kwako tena. Unajua hii ina lugha tofauti sana kwetu sisi. Hukushiba kwenu. Unajua kwamba kwenu na kwako ni tofauti. Hukushiba kwenu utakuja shiba hapa, atakula huyo. Kwa hiyo yale makawa tu yanaanza kutengeneza uadui. Yaani wewe wadili na mume tu, haudili na watu wengine. Au jingine limeandikwa nimempatia tabu, shikeni zenu adabu. Yaani huyu aliyemzaa akasumbuka na kumlea mpaka umekuja kumkuta, wewe ndio umempatia tabu. Haya makao yote ni mafumbo ambayo yana hatari sana kiumbe kama vile mama au baba akiyahisi kaandikiwa yeye. Ogopa ukitengeneza penzi wewe na mume peke yako, hutakuwa na mtetezi, akiteleza tu una salama. Kwa leo ukiona kuna viashiria vibaya, lifanye penzi lako liwe na fensi kubwa sana, liwaingie wengi. Hawa Watatengeneza. Yani hao unawatuma ni mabalozi waende wakarekebishe ndoa yako bila kuwatuma, ile insani tu hivyo unaofanya, hatupendi, watutia aibu, mtoto watu katulia. Kumbe wewe unajituma kwa lengo wa wao waweze kumkanya mtoto. Makhawati, kwa umri wangu, kwa taaluma yangu, na pia sina mke mmoja, nao wengi. Kwa leo ni mtaalamu, yani ni mtaalamu kwa kusoma, ni mtaalamu kwa kuishi nao, ni mtaalamu kwa ushauri. Kwa leo kuna vitu vingi mimi navijua ambavyo mimi nikikwambia ukifanyia kazi na tamaa kubwa sana, inawezekana ndoa yako ukaweza kuirekebisha. Tumeishia nukta ngapi katika kutumia dawa za marekebisho? Nukta ngapi tumeishia? Ya tano. Nukta ya sita, katika unapoona kuna baadhi ya matatizo yameshajitokeza kwenye ndoa, nukta ya sita muhimu sana, na nisamee wakati nikikwambia utaona kama ni nukta ya kawaida, lakini hiyo ifanyie kazi. Nikwambia mimi ni mwanamme na najua ukiitumia hiyo, huyo ambaye analeta shida inawezekana akatulia. Jifanye wewe ni mwanamke. Sijui itakuwa mimi umenielewa. Nimeeleka bado? Wewe ni mwanamke, lakini jifanye wewe ni mwanamke. Ukisema jifanye wewe ni mwanamke, kuna baadhi ya vitu bado hujavitumia vizuri. Ukivitumia vizuri, huu utamfunga. Tumia maumbile yako ya kike uliopewa na Allah. Kuna uchai wa kike, jamani, nawaambia. Hivi mnaona sasa hivi kuna viumbe wanafanya vurugu sana. Kuna viumbe sasa hivi ndoa zimekuwa zina tabu kweli kweli, watu wengi hawajui sababu. Yaani mimi nimeanza kugusa baadhi ya vitu, nikamwambia kuna baadhi ya sababu za nje. Nikaogopa nikienda huko nitakuja kushindwa kuingia kwenye somo langu ambao ni sehemu kubwa la kutaja dawa. Hivi mnajua katika maafa makubwa ya ndoa sasa hivi, mkikubali mkikataa, lakini ni sababu. Mnajua? Ngoja niwaambie. Hivi vyanzo vyote turekebishe, lakini pia nyinyi ni vyanzo vikubwa vya kusababisha nyumba zenu zisitulie. Nyinyi mwataka mnaumimi sana, mna ubinafsi. Ubinafsi, mtu akishakuwa mume wake kaoa, thubutu afikirie kuoa mke mwingine. Sasa ili halina shida, halina shida, halina shida, lakini linawadhuru nyinyi. Kuna wenzenu hawana wanaume au wamefiwa, waende wapi? Ndio wafanya vurugu. Sasa hizi vurugu ni wao, hizi vurugu wenyewe ni wanawake wanasumbua nyinyi. Sababu kuna mwingine tangu azaliwe hamjui mume, kakaa mpaka kachoka. Mwingine kaolewa kaachika, amekuwa na watoto, akijiangalia ni mzuri kukupita wewe, na wako hivi wamejaa, wafanya vurugu sasa hivi kwenye nyumba za watu. Sijui huku Mwanza, lakini najua kule Tanga, Dar es Salaam, yani wamejaa mpaka kuna maeneo inaitwa Serengeti, usipite hapo. Swala wapo, sungura, masimba wapo, mafisi. Kata hii. Na mimi naomba kiongozi wetu ndio hii sababu naikubali au haikubali kwamba sababu nyinyi. Jamani, ifanywe tafiti, sababu ni nyinyi. Nyinyi ni wengi. Wale waliobaki, kulifanyika mkutano Kuwait. Kuwait ulifanyika mkutano. Wale wasichana ambao hawajaolewa ambao ni wengi na wale walioachika wakaamua wafanye mkutano wao tu, walioolewa wasiingie. Wakaja wale ambao ni wajane na wasichana wadogo wadogo na umri wa kuolewa hawajapata waume, wakafanya mkutano. Mkutano huu ulikuwa tufanye maamuzi gani tupate kuolewa na sisi. Ikaja rai, ilikuwa rai nzuri sana, tuwaandikie dada zetu message ndogo ndogo kwamba jamani, dada muamrishe shemeji awe mke wa pili, atapunguza idadi ya wanawake. Hawatokubali, hawatokubali, hawatokubali. Ni kweli hawatokubali. Sasa tufanyeje? Rai nyingine iliyokuja, tuwafanyie vurugu. Hawataki, na wengine si ni wazuri kuliko wao, tuwafanyie vurugu. Na wanawake ambao hawajaolewa sasa hivi wamekubaliana wote wafanye vurugu, na ndio maana ndoa hazitulii. Mimi nawaambia mkikubali, mkikataa, lakini hizi ni tafiti za masala ya ndoa zimekuwa ngumu, kuna vurugu nje, na wanafanya vurugu ni wanawake. Wewe una mke mmoja ameenda mpaka umri umeenda na ashaanza kuchoka choka. Kuna mwingine kibinti kidogo chasoma chuo Mlimani City pale wapi, au hata hapa hapa, kijidogo kabisa chajileta leta hivi hivi tu, sio rahisi. Kwa wale vurugu mlisababisha nyinyi. Na mimi ndo nikasema kuna baadhi ya mambo mwanamke kayafanya amemdhuru mwenyewe, mojawapo ni hili mlipotengeneza umimi. Afadhali ungemruhusu, kumbe ungekuwa na mwenzako wa halali. Yuko wapi leo? Yuko kwa fulani. Yuko wapi? Yuko wapi? Kwa fulani. Haina shida. Mimi nitaje nukta nyingine ambayo mwanamke tuliposema anyanyue wigo wake wa mapenzi kwa watu wengi, katika jambo jingine ambayo mwanamke atakiwa alifanye la kuweza kusuluhisha ndoa yake. Jamani, mimi kuna siku moja nilifanya muhadhara nikataja hii nukta, alafu nikapigiwa marufuku mwaka mzima nisiende pale pale Tanga karibu tu. Mimi naogopa nisije nikaja nikaingia Mwanza kwa kujificha ficha kwa ile ninalotaja sasa hivi, au pia nikaja msisikie hata kwamba mimi nimealikwa. Lakini mimi nataka kuwasaidia nyinyi. Ukiona nyumba yako ina shida na inawezekana mume kuna sehemu kaelekea, mwambie aoe. Mwambie aoe. Yaani wakati mwingine wataka umenyane na kitu, afadhali ukose, usiseme afadhali ukose, afadhali uwe na mwenzako. Mimi nitakupeni mfano. Kuna mwanamume mmoja alioa siri. Alioa siri. Si yafaa? Inafaa kuoa siri? Ha? Inafaa jamani. Watu wawili watatu wenyewe kwenda kuoa siri, maana yake inaweza kuwa ni mwalimu au baba na mashahidi wawili tosha. Hakuna ngoma, hakuna chochote. Kwa umeshaoa. Mwanamume akioa siri kakuheshimu sana. Sana eh? Afu kakuonea huruma. Alitamani asikujeruhi. Sasa wewe ukijua muonee huruma naye kwamba ukaniheshimu. Kwani mimi ni nani sasa? Mpaka yani anifanye hivi afu mimi nijifanye kwa mimi nina nguvu. Ni mtu kakuheshimu. Na pia acha masala kukuheshimu, kakuonea huruma. Kuna mtu mwingine anaoa alafu anajua hili jambo ni zito, ngoja nimsaidie mke wangu. Kwa ile kukusaidia na kutafutia njia tofauti tofauti. Jamani, msipige ngoma, mimi nina mke wangu labda ana pressure, ana sukari, ana chumvi, ana vitu gani, kwa hiyo naomba vitu hivi msivifanye, ili mradi kwamba huyu mtu apate kuwa na utulivu. Leo wewe umekuja juu sasa, wewe unakuja juu zaidi hata kuliko mwenyewe mwenye haki. Kuna mwanamke mmoja baada ya kujua mume wake ameoa, alitaka ushahidi, akamwambia binti yake, hebu nenda uchungulie aishia wapi. Akaenda, basi walikaa bila kumwambia kwamba mimi najua na wale bila kumwambia mimi nimeoa, mpaka mume akafa. Alipokufa kapewa mirathi yake yule mwanamke, aambia wale, jamani, hii mirathi igawe mara mbili na mwenzangu. Mama kaoa nyumba fulani.
Yachukuliwa yapelekwa. Ilipopelekwa kufika kule, yule dada asema, ah, huyu bwana tuliachana kabla ya kufa na mpaka nilimaliza eda ndio bwana afa, kwa leo mimi sina haki, ni ya mwenzangu, haki yarudi. Ukiweza sio ugomvi jamani. Ugomvi ni huu mlionao sasa. Huu mlionao sasa, huu ndio ugomvi. Wenzenu wameamua kufanya tabu, kufanya vurugu. Watoto wenu, dada zenu wameamua kufanya, ikiingia saa 10 wanavyojipara. Yaani unaweza ukamuona mtu ukamwonea huruma, kajipara mpaka amekuwa mbaya. Yaani kajitengeneza mpaka amekuwa mbaya. Kwa hiyo mahawati, mwambie mume wangu oa. Afu nataka niwape siri nyingine sasa. Ngoja niwape siri. Na hii wallahi wallahi billahi tallahi, ukimpa ruhusa mume wako akioa baada ya kuona kwamba ndoa ya lega lega na umetafuta njia zote, umeona njia salama, aoe, wallahi billahi tallahi, kwanza umemridhisha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atakuingizia, atakupa zawadi ya ajabu sana. Lakini jambo la pili, mwanamme anapokuwa kulikuwa kuna jambo fulani alafu wewe umeliruhusu kwa moyo mkunjufu japo waumia, mwanamke anabadilika na kuwa na sura nzuri tofauti na mwanzo alivyo. Mwanamme ikiwa leo kenda kule sijui mtaa sijui wa Uhuru, sijui kenda wapi kwa itwaje, sijui Nyegezi, ha? Huyu mwanamme zile sura kutofauti tofautisha, kila akija utakuwa hakuchoki haraka. Mwanamme ambaye ana wake wawili, wallahi wote wanakuwa na sura mpya kila siku. Ukiwa peke yako unaweza ukachosha, wallahi nakwambia. Basi tu wakati mwingine nyinyi wagonjwa, mkipewa dawa mtaki kunywa. Nyinyi ndio wagonjwa, madaktari ndio sisi. Na mimi nataka niwachukulie siri za wanaume ambazo zipo kwetu. Mimi siku moja kabla ya kuoa zaidi ya mke mmoja niliwaambia, jamani, mimi nina vitu naviona katika ulimwengu wa ndoa, lakini sasa hivi mimi nikitaja mtaniambia mimi na mke mmoja, ngojeni nioe mke wa pili, mke wa pili, alafu nikae angalau miaka miwili mitatu. Nikishakaa miaka mitatu nikiona nitakusanya elimu nyingine, sio kwenye vitabu, ya maisha. Nikishaisha nitakuja kuwafanyia semina, japo bado sijaifanya. Fiqh ya kuishi na zaidi ya mke mmoja inahitaji watu wafahamishwe, sababu naye mtu hajaoa, lakini akioa nao kuna shida namna ya kuishi na zaidi ya mke mmoja. Ukhti, ukiona umetafuta njia za kurekebisha na umeona shida kubwa, mume wangu ipo katika hawezi kuvumilia, leo yuko hapa, leo yuko hapa, mwambie mume wangu, chagua au nikuchagulie binti mzuri uoe, na usilete picha kwamba utakuwa mbaya wewe. Wallahi billahi tallahi, utakuwa mzuri mzuri kupitiliza. Wa mwanzo ana nafasi kubwa sana, na hasa ikiwa wewe ndio umeanza naye kutambua maisha. Wallahi, wa mwanzo ana tofauti, yote atakayekuja hawezi kuziba lile pengo. Nukta ya saba ya marekebisho, unapoona alama zimeweza kujitokeza, mshauri Mwenyezi Mungu, sali istikhara, umshauri Allah, ya Rabbi, nimekuja, naomba Mwenyezi Mungu nipe ufumbuzi, nifanyeje? Umetumia njia tofauti tofauti, fanya istikhara. Nisha tafanya tafiti mbalimbali, umetumia njia tofauti tofauti. Sasa hivi Mwenyezi Mungu anakuja kwako, naomba ya Rabbi, unipe ufumbuzi wa swali langu hili. Nafanya istikhara. Fanya istikhara, muombe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, naomba unipe ufumbuzi. Umehangaika juhudi za binafsi, umemuita yeye, Umewafanyia mapenzi familia, angalau waweze kuwatuma, waweze kumkanya mtoto yule ambaye ni mume wako. Yote yameshinda, elekea kwa Mungu, nenda kwa Allah. Wallahi Allah atakalokuletea ndio jibu sahihi. Elekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nyanyua vitanga vyako vya mikono baada ya sala, alafu baada ya hapo kisha elekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Majibu yatakuja, wala sio muda mrefu, wala sio muda mrefu. Ima Allah subhanahu wa ta'ala akupe uvumilivu, ile jambo uweze kukupa nguvu kweli kuweza kuvumilia, au Mwenyezi Mungu alete sababu ya kufanya yule mtu baada ya ile tabu zote aje akae chini, arudi kwako akwambie nisamee. Kuna njia mbalimbali ambazo Allah atazileta, sijui Mwenyezi Mungu atakuletea nini. Na hili lilikuwa ndio jambo langu la mwisho katika njia ya kutengeneza ndoa, ambayo baada ya kuona alama na viashiria vya kwamba mimi nitaachwa, viashiria hivi mimi nitaachwa, fanya haya ambayo nimeweza kukutajia biidhnillahi taala. Na mimi nadhani hapa itakuwa ni mwisho wa muhadhara wetu, labda kama kutakuwa kuna maswali, lakini kabla ya maswali naomba mimi niulize, mimi ndio niulize. Katika hizi dawa, dawa gani ambayo umeipenda? Najua kuna dawa moja hamtoichagua, lakini sio mbaya, mimi niwapa tu. Katika hizi dawa ambazo nimewaambia, dawa, asante ukhti. Umependa dawa gani? Qiyamul Layl. Asante. Ukhti asema amependa Qiyamul Layl. Ima akamwamsha mumewe akaswali wote, au kama mume hajaamka amka wewe. Qiyamul Layl wameombewa dua wanandoa. Hii ni moja katika dawa maridadi ambayo ameniafiki mimi, naitumia kwa wengi sana na athari yake nimeiona. Asante ukhti. Nani mwingine katika dawa aliyoipenda? Asante ukhti. Kwa mke mwingine, asante, takbir, Allahu akbar. Asante, asante ukhti. Asante ukhti. Jamani msicheke, yule atapunguza idadi ya wengi nje. Hao ndio wanaovuruga. Zamani ndio mtu akioa kimya wala usikite. Sasa hivi mmekuwa wengi ndio wanafanya vurugu. Asante ukhti. Shukran. Mwambie bwana kama itakuwa shida ni asante dadangu kwa nini? Sijasikia sana. Sijasikia jamani. Asante. Asante. Kushauriana, kutafuta suluhu ndani ni watu wawili. Mwambie mume wangu kuna kitu kadha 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 kadha, hebu tukae tutafute sababu ni nini. Sababu ni nini? Mkishashauriana mnawezekana itakuwa ni sababu nzuri ya kuweza kutoka katika. Asante ya ukhti yangu. Mbona nani kapenda dawa nyingine? Asante ya ukhti. Naam? Kujishusha, kuzidisha mapenzi. Asante. Panua wigo wa mapenzi kwenye familia ya mume. Useme shangazi kaja. Ha? Panua wigo wa mapenzi kwenye familia ya mume. Yaani usiseme kwamba mimi mtatusema mchana usiku tutalala. Hakuna mapenzi ya watu wawili peke yao jamani. Kwenye mambo ya ndoa ndo kuna watu wengi wanakusanyika. Itengeneze hii timu hii ikusaidie kurekebisha huyu mwanamke, huyu mwanamume akiteleza. Na hii wallahi ni siri kubwa ukhti, wallahi mimi nimefurahi hiyo nukta. Watu wengi sana wanaona huyu akiteleza tu huna msaada. Lakini akiteleza kama unakuwa na watu wengi wanakupenda. Bali wanandoa wakati mwingine nawaambia hivi, ukiolewa kuna jambo, kuna watu wengi hawalijui jambo hili. Ukiolewa au mwanamume akioa, kuna jambo linafuata. Huwa familia inakupa namba, we ni namba ngapi katika wanawake wazuri kwenye familia? Niambieni kama sio kweli. Utaambiwa kwa fulani hakuingiliki. Yaani kuna watu maalum kazi yao ni kutoa namba. Huyo aliolewa sasa hivi sio mchezo. Alipata mke ni fulani tu. Mwapewa namba, watu wanatoa namba kwenye familia mote duniani. Kama utakuwa ni mwanamke hodari, jitahidi uchukue namba moja.
Mimi samini sio kama najifakharisha. Siku moja nilisikia kwamba kwenye familia bwana ambaye mwanamume bora kuja kuoa ni Sheikh Qahtani peke yake. Allahu Akbar. Mimi mwenyewe sijakuwepo, niliambiwa kwamba hapa pameoa, sijui wamekuja watu wengi waje kuoa, lakini kiboko yao ni Sheikh Qahtani. Alhamdulillah. Lakini Sheikh Qahtani pia na matatizo yake jamani. Kwa leo kikubwa, wewe kama utajitahidi ukinyanyuka ukiwa namba moja, wallahi ni bora. Sio mpaka kutokee matatizo. Jitahidi vile umeolewa tu. Alafu watu sakafu zao ziko hapa, wewe nenda huku juu kabisa. Utawapita mara moja tu. Lakini kila ukiwapita unatengeza, zikitokea shida huyu anakuja kukanywa. Una grupu kubwa la kuweza kukuwekea ndoa yako vizuri. Asante ukhti, shukran. Wa mwisho kabla ya masala. Nini? Kujishusha. Asante. Kujishusha. Basi na pia mimi niishie hapa nisikize masali haya inshallah.
Huyu wa kwanza naomba
Naam.
Kama
Kuna mmoja naomba fomu.
Huyo mwanamume.
Asante.
Anauliza je, kama mume hajasema swala la kuoa, yeye anaishi vipi tena? Kama mume hajasema kuoa bila kazi, kwani yeye anaishi? Mume hajataka kuoa.
Mama mume.
Tabia yake anaona si nzuri, yeye kumwachia anaona na nini. Sasa swali jingine hapa nauliza, kama mtu akitaka kuoa anakosa anawashinda kila kitu, lakini akitaka kutoa talaka anaamua yeye kama yeye kwa bila kushirikisha watu wengine, hivi mwanamke?
Asante. Kwanza swali namba moja ambalo limetajwa huko, kuna ndugu yetu ukhti mmoja ameomba fomu. Ameomba fomu, lakini hii fomu jamani ni ya kitaalamu sana. Yaani
Hii semina ijayo naacha fungu la kuomba ujuzi.
Asante. Nafikiri mshauri wangu hapa sema hivi, hii fomu hii ambayo watakawe uje ujipime una asilimia ngapi ya viashiria au upo salama. Anaambia hii tutakuja kuifanya kwenye semina zijazo, kwa sababu hata nikikupa hutoiweza kuielewa, sababu kuna mtiririko kidogo ni wa kitaaluma mpaka upewe. Na ndio maana leo hatukuweza kuitoa kwa sababu ina mafunzo fulani utakuwa uyafanye. Kwa maana hiyo biidhnillahi taala hii itakuja kupa picha nzuri kwamba wewe ukoje kwenye familia yako nyumbani. Asante.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.